Serikali kupitia TANESCO inatekeleza mradi wa njia ya kusafirisha umeme ya Tanzania Zambia, yaani TAZA, yenye msongo wa kilovolti 400 kutoka Iringa mpaka Tunduma. Kupitia mradi huo vitajengwa vituo vya kupoza umeme maeneo mbalimbali ikiwa ni pamoja na eneo la Kisada kwa ajili ya kusambaza umeme katika mji wa Mafinga na maeneo yote ya jirani. Mradi huo ambao na utekelezaji wake unaendelea unatarajia kuondoa tatizo la kuzidiwa kwa laini inayopeleka umeme Mafinga kutokea kituo cha kupoza umeme cha Mgololo umbali wa kilomita 90. Kukamilika kwa mradi huu kutawezesha mji wa Mafinga kupata umeme wa kutosha utakaoendana na kasi ya ukuaji wa viwanda na makazi. Kuhusu swali la kwanza la kuwa na wilaya mbili za KITANESCO, yaani itakayohudumia Mufindi na Mafinga mjini, tutaenda kuliangalia na kulichakata kuona utekelezaji wake kama unawezekana, lakini kama hautawezekana kuona namna bora ya kuboresha huduma ili sehemu hii ambayo ina viwanda vingi sana viweze kupata umeme wa kutosha na uhakika na huduma zingine za umeme kwa wakati. Kuhusiana na maeneo haya ambayo amesema, yaani kata ya Rungemba, kata ya Bumilayinga na kata ya Isalavanu, nimhakikishie Mheshimiwa Mbunge mwaka ujao wa fedha tumetenga bajeti kwa ajili ya kupeleka umeme kwenye vitongoji 4000. Kwa hiyo kwa hizi kata alizosema ambazo zina vitongoji wake kama maeneo ya Majengo, Kipagamo na Maduma, tutahakikisha yanapanyiwa kipaumbele kwa ajili ya kupelekewa umeme. Katika jimbo la Busanda mkoani Geita, serikali kupitia REA inaendelea na utekelezaji wa mradi wa Periurban kupitia mkandarasi ITDCO. Mradi huu kwa sasa umefikia asilimia 47 na kazi ya utekelezaji inaendelea. Aidha, REA inatekeleza mradi wa kupeleka umeme kwa wachimbaji wa udongo, yaani small scale mining, industrial and agricultural areas, ambao ulianza mwezi Aprili 2023 na umefikia asilimia 30 ya utekelezaji. REA pia inatekeleza mradi wa kupeleka umeme vitongojini kupitia mkandarasi Aitare Demu ambaye ameingia mkataba mwezi Machi 2024 na kupeleka umeme kwenye vitongoji 11 katika jimbo la Busanda. Serikali inachukua hatua mbalimbali katika kuhakikisha wakandarasi wakiwemo wa Busanda wanakamilisha miradi kwa wakati, ikiwa ni pamoja na kuongeza nguvu kwenye usimamizi wa wakandarasi hao. Kwanza, kuhusiana na swali lake la kwanza la taasisi za serikali na ambazo zisizo za kiserikali kupatiwa umeme, nimwambie Mheshimiwa mbunge kwamba miradi hii yote ambayo inatekelezeka katika jimbo lake ni miradi endelevu. Nafahamu katika jimbo lake taasisi za kiserikali ikiwemo shule za sekondari nyingi pia hazina umeme, takriban shule 30 ikiwemo Kadunda, Magenge, Isingilo, Msisi pamoja na zingine. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwa kadri ambavyo tunaendelea kutekeleza miradi ya kupeleka umeme vijijini na ile ya vitongoji, tutahakikisha taasisi za serikali na zisizo za kiserikali zote zinawekwa kipaumbele katika kupata huduma, kwa sababu zile za serikali, serikali inawekeza fedha nyingi sana katika miundombinu. Kwa hiyo ni kipaumbele chetu kuhakikisha tunaboresha mazingira ya wanafunzi kujifunza. Kuhusiana na swala la vitongoji, jimbo la Busanda lina jumla ya vitongoji 335 na katika hivyo vitongoji 122 vina umeme na vitongoji 213 bado havina umeme. Tuna miradi ambayo inatekelezeka karibia mitano kwenye swala la vitongoji na tuna mradi wa vitongoji 15 pia, na mwaka ujao wa fedha tumetenga fedha kwa ajili ya kupeleka kwenye umeme kwenye vitongoji. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwa kadri tunavyopeleka fedha ya utekelezaji wa miradi, basi vitongoji vingi zaidi vitafikiwa ili kuweza kumaliza kadri tunavyoenda kulingana na upatikanaji wa fedha kumaliza vitongoji 213 vilivyobakia. Ni kweli tulikuwa tunaenda na mchakato wa manunuzi, lakini mchakato umefikia mwisho. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge muda wote kuanzia sasa tutaanza kuwasiliana na waheshimiwa wabunge ili wakati tuna saini mikataba na wakandarasi hawa ili na wao waweze kushirikishwa kuhakikisha kwamba tunaanza mradi kwa pamoja ili ufuatiliaji na utekelezaji uweze kuwa kwa pamoja kati ya sisi kupitia REA pamoja na waheshimiwa.